Katika maadhimisho haya, je, kila mmoja wetu kwa nafasi yake amefanya vya kutosha kutimiza wajibu wake wa kuzuia na kupambana na rushwa? Kwa kiasi kikubwa wanasiasa tunahusika kwenye jambo hili. Wala rushwa wanapaswa kufahamu kuwa nchi zetu si vichaka vya kuficha fedha zilizotokana na rushwa au kufuga wala rushwa. Tunataka dunia nzima ifahamu kuwa Afrika si salama kwa wala rushwa, na hilo lionekane kwa vitendo kupitia hatua tunazozichukua dhidi ya wala rushwa na si mikutano, makongamano na maneno peke yake. Waheshimiwa viongozi na ndugu washiriki, wahenga walisema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Niwaombe sana viongozi wa Afrika wenzangu wote tuimarishe ushirikiano katika kukabiliana na rushwa. Natamani sana kuona maadhimisho ya mwaka huu 2023 yanaleta hamasa na msukumo au msukumo mpya katika mapambano dhidi ya rushwa. Sisi Tanzania tumeanzisha na kuimarisha taasisi zinazosimamia utawala bora na haki za binadamu nchini. Taasisi hizi pamoja na Ofisi ya Taifa ya Huduma za Mashtaka, yani NPS, lakini pia Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi wa Hesabu za Serikali na Secretariat ya Maadili ya Viongozi, na nyingine ni Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, kitengo cha intelijensia masuala ya fedha na Mamlaka ya Udhibiti wa Manunuzi ya Umma, yani PPRA, na ndio maana leo wako wote hapa. Aidha, tumeongeza uwazi katika shughuli za serikali. Ninaweza kusema kuwa pamoja na changamoto na dosari za hapa na pale, tumefanya na tutaendelea kufanya vizuri zaidi katika matumizi ya fedha za umma na kuongeza uwazi ili kuimarisha mapambano dhidi ya rushwa. Vile vile, tumewekeza zaidi katika matumizi ya mifumo ya teknolojia ya habari, yani TEHAMA, kwa huduma ambazo si lazima yawepo mawasiliano ya mtu kwa mtu ili kupunguza tatizo la kuzungumza na kupatana. Hivi sasa tunatumia TEHAMA katika michakato ya zabuni, usajili wa biashara, namba ya mlipa kodi, maombi ya kuunganishiwa umeme na mambo mengi mengine. Tayari tumeanza kutumia TEHAMA na hakuna human contacts.
Kupitia majadiliano yaliyofanyika, wadau walijadili mbinu na namna bora za kurejesha na kutaifisha mali za watuhumiwa zilizopatikana kwa njia ya rushwa au mazalia yake. Vile vile tulipata wasaa wa kujadili umuhimu na uzoefu wa mhimili wa mahakama katika masuala ya kupambana na rushwa Afrika, mchango wa taasisi za kimataifa na wadau wa maendeleo katika utekelezaji wa mkataba huu wa Afrika. Mheshimiwa mgeni rasmi, mchango wa asasi za kiraia katika mapambano dhidi ya rushwa katika Afrika pia ulitolewa, lakini mchango wa vijana katika mapambano dhidi ya rushwa barani Afrika, lakini pia kulikuwa na wasilisho kutoka taasisi kuhusu athari za rushwa katika mfumo wa elimu Afrika.
Katika nchi ambazo zimefanya vizuri, nimepata taarifa jana Singapore na Hong Kong wamefanikiwa sana. Mheshimiwa, si vibaya wataalamu wetu watendaji wakaenda wakajifunza wamefanikiwa vipi, ili na sisi nchi yetu tufanikiwe. Mheshimiwa, naamini kwamba hilo tutalifanyia kazi inshallah, na tutazidi kuunga mkono watendaji wetu hawa. Wanafanya kazi vizuri, wamejitolea na hawa ni wapambanaji Mheshimiwa.